Utovu wa usalama ukizidi kushuhudiwa katika eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa.
Haki yetu, haki yetu, haki yetu.
Ni kilio kwa Margaret Mbithe aliyemtuma mwanao mwenye umri wa miaka 4 dukani saa 2 usiku bila kujua ingekuwa mara yake ya mwisho kumwona akiwa hai. Baada ya juhudi za kumtafuta Kennedy Maluni kutofua dafu, Margaret Mbithe alitakiwa na mzee wa kijiji kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Jomvu.
Nimemtuma dukani, nikangojea kutoka saa 2 ikapikia saa 4 hata sioni mtoto. Nikaita majirani nikawaambia njooni mnisaidie kutafuta mtoto. Tukaingia mitaani tukamtafuta mtaa ule wetu wa Chamunyu hatukumpata. Tukaja tena huku mtaa wa Mwamlai hatukumpata. Tukaenda Mikanjuni hatukumpata. Mpaka ikapikia saa 6. Tukarudi tena kwa nyumba. Tukarudi tena tukakaakaa, tukaingia tena mitaani, tukatafuta tena hatukumpata mpaka saa 8. Tukaamka, nikaamka asubuhi nikaenda kwa mzee wangu wa mtaa, nikaenda nikamwelezea mtoto alipotea. Akaniambia usitafute mtoto, nenda mwanzo Jomvu Kuu police station uende uandikiwe OB.
Kulingana na uchunguzi wa polisi, mwili wake Kennedy Maluni ulipatikana katika shimo eneo la Mwamlai, huku ikidaiwa alishambuliwa na wavulana wa rika yake ambao walimkata kwa upanga.
Hapo ule mtoto nikaenda nikamwangalia, nikapata ameuliwa, akatupwa mahali kuna kishimo tu. Wakiulizana mtoto ni wa nani, nikasema mtoto ni wangu. Kutoka hapo mapolisi wakaanza kuchukua hatua ya kutafuta wale waliomuua.
Juma Labambo ambaye ni mkurugenzi wa Vision of Hope Educational Center alisema marehemu alikuwa mwanafunzi mwerevu na kulaani mauaji hayo ya kinyama.
Kwa hivyo tunaiuliza serikali kwamba itumie nguvu yake yote. Tulisema kwamba hiki kiwe ni kipanga cha kwanza cha kumkatakata huyu mtoto na kiwe ni kipanga cha mwisho, kusiwe na mtoto mwingine ambaye anaweza kudhurika ama kufa katika kifo cha aina hii. Vile vile kama tunavyojua mtoto huyu tulikuwa tunamsaidia kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye ni mwerevu. Tulikuwa tunatazamia kwamba Kennedy atatuletea maksi 350 na kuendelea.
Naye Elizabeth Musembi wa kijiji cha Nyamunyu alisikitika kwamba katika kesi nyingi zilizoripotiwa, waathiriwa wa utovu wa usalama huwa hawapati haki.
Zimetokea pale nyingi za upotevu wa nidhamu. Ukisikia ni bangi imepatikana ni huko, ukisikia ni uaji ni huko, lakini ile haki haipatikani. Kile chenye tunataka ni haki ifanyike.
Yetu, haki yetu, haki yetu.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.